Vipi wapenzi watazamaji wa Foxe TV, leo tupo na Patrick hapa na wengi mnamuita PatrickKanumba kutokana na long time tulikuwa tunamwona kwenye series na movie za Kanumba na sasa hivi anafanya poa sana katika game la movie mpaka leo hii kaingia kwenye mchongo mkubwa sana wa bingwa. Blaza, mambo vipi?
Mambo poa sana brother.
Harakati zinasonga.
Ah, tunashukuru Mungu ya.
Okay. 2021 michongo imekuwa mingi sana kwa upande wako. Leo tunaona umeingia katika Star Times katika jumba la
Zicute mambo.
Okay, unasemaje katika hii fursa ambayo leo imejitokeza kwa upande wako?
Ni fursa nzuri sana na nashukuru sana kwa Star Times TV3 kwa hii project. Ni project kubwa sana, naweza nikasema ni show kubwa sana ambayo imebeba vijana, na nimependa zaidi kwa sababu ina vijana wengi sana ambao ni hustlers. Yeah.
Okay, mchongo wa milioni 10 pale na gari pale kwa PatrickKanumba unaisemaje? Unahisi unachukua unaondoka nacho kijiji?
So nahisi mimi oga najinenea mema, mimi naona nachukua.
Kwa nini? Labda hebu tupe vigezo kwa sababu washiriki ni wengi sana.
Yeah. Kikubwa ni lazima kwanza ujikubali wewe mwenyewe, na nahisi nastahili kubeba ubingwa. Ubingwa wenyewe unanipenda, yani unanitaka, you know what I'm saying? Yeah, kwa hiyo najaribu kujipambania mimi kwanza kwenye hili la ubingwa. Lakini yoyote ambaye atakayechukua anastahili, kwa kuwa wote tulioingia hapa ni mabingwa na vijana wenye ndoto kubwa. Yeah.
Okay, labda katika kitu ambacho kinaendelea sasa hivi tuje kwenye upande wa kama BongoMovie ambavyo unafanya. Sawa. Toka ametoka Kanumba mpaka sasa hivi unafanya poa ndio kwenye BongoMovie, lakini tumeona ukaingia kidogo kwenye comedian. Hili swala lipoje? Kuna kitu ambacho kipo moyoni kama comedian?
Well, ile kazi inaitwa serious comedy. Ile serious comedy ni kazi ambayo nishawahi kushiriki kama hiyo. Kama ukitizama Uncle JJ, ukitizama This Is It, ilikuwa ni ina userious lakini pia ina comedy. Kwa hiyo sio kitu kipya kwangu kwa kukifanya, na nilifanya kwa wakati sahihi kabisa. Lakini sasa hivi nipo kwenye series ya Pazia, Maisha Magic Bongo channel 160. Hiyo ni DSTV bro, na inapatikana kuanzia Jumatatu, Jumanne na Jumatano saa 1:30 usiku. Kwa ambao wananifuatilia na najua watakuwa wanaielewa Pazia. Ya, kwa hiyo kote kote tupo, unajua eh? Ya, mwanajeshi hachagui kambi. Yeah.
Okay, lakini pia tuliona upo sana na Dulivani, lakini sasa hivi kidogo tunaona sio Benedict sana, ni mlikuwa kama mapacha fulani. Sasa hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Amtuoni tukiwa pamoja? Da, labda kama wao tufuatilie. Ila ni watu ambao tuko pamoja kishezi, kinoma noma. Ni rafiki yangu sana, yani Dula, sana sana sana. Hakuna siku mbili sijazungumza naye. Ni ndugu yangu, rafiki yangu ambaye kijana mwenzangu, mpambanaji. Kwa tunaongea bado vizuri tu.
Ushawahi kumshauri kitu chochote kwenye karakta ambayo anaicheza kama mwanamke?
Kuna siku alikosea kupaka wanja, nikamwambia mpaka vizuri zaidi uonekane, wajue kabisa karakta yako. Nakuja. Wajue kabisa karakta yako ni hii yenyewe. Yeah, namshauri.
Okay, vipi kwenye swala la zima ambalo watu wengi sana wanajiuliza vitu vingi sana kutokana na mahusiano yako wewe na Jennifer?
Hiyo ni kitu ambacho tumekizungumza sana, na hii hata wao sio wamechoka, wameshachoka kukisikia. Sisi sio wapenzi, sisi ni marafiki ambao tumekutana kwenye kazi, tumekuwa ndugu, kaka na dada, mtu na rafiki yake. Yeah, mwanangu sana.
Kwa ule ukaribu wa kiundani zaidi mpaka watu wanasema labda muko kwenye mahusiano, ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka watu waone kama ni mpo kwenye mahusiano?
Mtu tu ambaye hana akili timamu anaweza kuwaza hivyo, kwa sababu watu kwenye mahusiano wanajulikana, usio kwenye mahusiano wanajulikana. Kwa ukishaona mtu anazungumza kitu kama hicho, unaacha tu, kwa sababu sisi tunajua ukweli, watu wetu wa karibu wanajua ukweli. Yeah.
Tuje kwenye upande wa kibongo bongo, bongo music industry inafanya poa sana kuliko BongoMovie, na watu wengi sana wanachukua sasa hivi ukiangalia madirector wanachukua sana watu wa music wanawaleta kwenye BongoMovie. Hii ipoje ili kunyanyua BongoMovie?
Yeah, kwa sababu tasnia hizi mbili zimekuwa zikishikana kokote duniani unapoenda. Music na film ni tasnia ambazo zinashikana. Kwa hiyo ukimwona mtu msanii anaenda kuimba, it's a normal thing, kwa sababu anataka akue zaidi.
Au wana talent hiyo. Na mimi naamini wote ambao wapo kwenye kuigiza lakini awali walikuwa ni wasanii wa muziki, basi wanastahili kwa kuwa ni watu ambao wenye talent. Naamini wana talent, ndio maana wameamua waje waonyeshe kwenye filamu au kwenye tamthilia wherever, lakini sio tu watu wamekurupuka tu wametaka kuondoka, hamna. Ni watu ambao wana vipaji. Hata ukitizama unakuta watu kule wana vipaji. Yeah.
Ni maneno ambayo yanaendelea kwa Instagram mitandaoni kwamba tasnia ya BongoMovie imekufa. Kwa hiyo ili kuinyanyua BongoMovie wameona ngoja wachukue wasanii wale wale ambao wako top wainyanyue BongoMovie tena.
Nani anasema hivyo? Nani?
Shabiki.
Hamna shabiki huyo. Shabiki huyo atakuwa anakosea. Sio kitu kibaya, unajua eh? Hizi tasnia zimekuwa zipo, yani zinasaidiana siku zote. Kwa kuwa kwa hiyo tukisema mtu ambaye ametoka kuigiza akaenda kuimba, akaenda kuinua, ameenda kwa sababu ameenda kuinua ile. Hapana, mtu ana talent, anataka kuonyesha talent yake. Hicho ndio kitu kikubwa. Na producer, naamini maproducer wa Bongo hawezi tu kumchukua mtu kwa kuwa si nini, hapana. Na kwa kuwa mtu ana talent ndio maana anafanya. Kwa hiyo ni talent kwanza. Hivyo vitu vingine mimi sikio sifahamu. Kama ndio hivyo haya, lakini yeah.
Okay. Tuje kwenye upande wa muziki huko huko. Wewe kama mtu ambaye unafuatilia sana na upo kwenye game hili la industry la entertainment. Diamond Platnumz juzi tu alikuwa katika category ya kuwania international sawa za tuzo za BET, lakini pia akashindwa na akachukua Burna Boy kutoka Nigeria, lakini imekuwa ni gumzo sana huko mtandaoni kumbeza hapa na pale. Ili kwa upande wako wewe unalionaje na unalichukuliaje kama Diamond Platnumz amewakilisha Tanzania?
Hapo mwisho ndio ushamaliza. Amewakilisha Tanzania. Kawakilisha, kashawakilisha. Yaani kwa namna yote kawakilisha. Dunia imefahamu kwamba kuna Diamond, kuna Tanzania, ya kuna sehemu kuna talent, kwa sababu ni mwanamuziki anajituma, wote tunaona mafanikio yake. Kwa hiyo kushindwa kwa bingwa kupo, wanashindwa kina Ronaldo, kina Messi, Diamond. Kwa hiyo na ni mtu ambaye anania, kwa wasanii mwanangu ana njaa sasa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza sio tu Diamond akaja kuwa mwingine akashinda. Kila mtu ana nafasi yake, kila mtu alichopangiwa, lakini Diamond amefanya vizuri kwenye namna yake. Yeah.
Wewe unahisi angechukua kingetokea kitu gani?
Tungefurahi tu furaha kwa sababu hata mimi nilimpost, mimi nilikuwa nataka achukue. Yaani mimi nilikuwa nataka achukue. Yeah. Kwa sababu si bongo bwana babu. Siku ataenda mwingine mwigizaji, si unajua? Yeah, yani poa tu achukue. Kwa hiyo
Okay, kuna msemo fulani hivi Kanumba akawa anasema kabisa kipindi ameenda kuchukua Big Brother kule, alikuwa anasema wakati anarudi anasema watu walikuwa wanambeza sana, wanamtukana kwamba asichukue ile tuzo. Unaona walikuwa wanampiga mawe sana. Ile clip nadhani imetembea sana na wewe uliiona. Na kipindi kile wewe ulikuwa mdogo sana labda. Hii chuki ya Watanzania, mtu ambaye anafanikiwa kwenda kuwakilisha Tanzania huko nchi za nje. Hii chuki inatokana na nini labda?
hiyo chuki mimi sijai kuiona mwanangu. Kama juzi tu nimeona watu kibao wamempost. Kwa hiyo da, hiyo chuki sijai kuiona. Labda niki experience kwa upande wangu nitakuwa najua, ila kwa sasa mimi sijaona. Lakini kama ipo, so fresh. Kama ipo so fresh. Ila sijai kuona.
Kweli?
Yeah. Sijai kuona chuki kabisa.
Okay, labda kuna watu ambao mahasimu kubwa sana.
Mwanangu, zungumzie bingwa bana.
Mwijaku. Sawa, bingwa tumezungumzia.
Hawa watu wengine tena mimi wanihusu tena hao.
Mwijaku tunaona anafanya fujo sana kwa Instagram.
Sijaona hiyo. Fujo gani kafanya?
Anamsema vibaya Diamond Platnumz kutokana na kushindwa kuchukua tuzo. Sawa, anaandamana usiku na mchana kwamba aende kumpokea airport pale na mavazi yake ya Kimasai, huku akimbeza sana sana.
Dai bana, kwa hiyo bingwa iko Star Times, TV3, na unaweza ukapiga kura kwa mshiriki ambaye unamtaka kama mimi kwa kupitia Star Times On. Hiyo ni application. Ya, na maelezo mengine utazidi kuyaona kwenye page yangu Othman Jaidi 1 Instagram. Hapo mambo mengine utaelewa vizuri. Nashukuru sana mwanangu.
Tupe comment kwa hilo la Mwijaku.
Lipi hilo? Da bwana, mimi watu mimi nawaheshimu bana. Kila mtu anajua anachokifanya, mimi ya watu bana. Ya kwao ya kwao.
Unaogopa kutoa mtazamo wako labda?
Mtazamo wangu nishautoa kwa hiyo, yani ila kwa sababu naendelea kuongea sasa, yani mimi sitaki. Kwa sababu hayo mambo mengi ya wao, mimi mambo yani.
Patrick, upo kwenye industry ya entertainment, kuwa huru na kitu ambacho unakiona. Una haki ya kuongea kile kitu ambacho unaona ni sahihi na kipo sahihi.
Siku nyingine basi tutaongelea watu. Leo tumuongelee Patrick kidogo.
Leo Patrick kidogo.
Okay, Patrick ambao tunamuona sasa hivi saa umeogopa kuongea hichi kitu ambacho kinaendelea. Patrick wa tunamuona sasa hivi ni Patrick wa aina gani akiwa nje na akiwa katika movie?
Sasa huyu atamuona kwenye jumba la bingwa ndo atajua Patrick huyu namna gani mwanangu.
Oya, kuna pisi nyingi sana pale. Ehe, wewe una ipi ambayo unahisi kabisa utaibukia hapa?
Nitaibukia. Wewe ni mtu kazama. Mwanangu niache bana.
Patrick ni mtu wa pisi kali.
Wanawake wameombea kwa ajili yetu, asante.